Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na Priscilla. Aisee, ndoa yao kumbe bwana sio masihara. Yaani ndoa yao bwana sio kiki. Kama ambavyo imeshazoeleka wasanii kwenye mambo ya serious yago wanafanya mambo ya kiki. Lakini kumbe kwa Jux pamoja na Priscilla ni vitu viko serious kabisa. Priscilla tayari kashafika hapa Tanzania na amekuja kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yao. Lakini pia kuna video hapa inayoonyesha Jux pamoja na dadake Fatuma wako wanakagua setup ya ukumbi ambao utatumika kwenye hiyo harusi. I say, vitu viko serious I say. Binafsi nilikuwa siamini, nilikuwa najua tu ni mambo ya wasanii, lakini kumbe I say Jux yuko serious kabisa, anataka kuweka jiko ndani, mtoto wa Kinigeria. Sasa hapa Juma Lokole bwana ameposti hii video na kuja na kusema kwamba kama kadi ya mwaliko hauna basi wewe weka bando tu na tuombeane uzima. Hii ndoa nitakuwa nayo jino kwa jino mpaka hatua ya mwisho. Jamani, Juma anaenda kuizima ndoa ya Davido. Tulieni muone mambo. Yeye akaja akasema da, nitalia sana siku hiyo Nigeria na Tanzania watu kiungana. Yeye akasema kwamba kuizima ile we Juma tema mate chini. Yeye akasema kwamba wewe tena. Kwa sababu kwamba Davido yupi ila we Juma Lokole. Yeye akasema kwamba harusi ya Davido ilikuwa na bajeti kubwa sana ndio, ila bado ilikuwa ni ya kawaida sana. Yaani heka heka ndo zilizidi. Ila ndo hivyo harusi ya waliozaa zilivyo, yani ni uvivu. Anasema hii itazidi akina Davido sababu kwenye vibes na maandalizi, ila kwa budget sidhani. Yakasema kwamba pointi watu mkizaa halafu mkaoana wala harusi waga inogi. Kwa sababu kwamba walai tena za watu wazima sana pia ni hivyo tu uvivu. Kwa sababu kwamba hata budget itakuwa ni balaa. Anasema kwamba yule mamake Priscilla ni rich haswa, mfuatilie Netflix kuna Nigeria Real Housewives ni noma. Yakasema kwamba hii imeniumiza sana ise. Yakaja akasema pia kwamba baada ya ndoa na wewe unaacha kazi, si ulisema mwenyewe? Yakaja akasema pia kwamba hawezi mfikia Davido koma wewe. Kwa sababu kwamba foolish talk because you are God Obi. Yakasema kwamba bora uambie watakachowini ni kuongelewa tu. Davido alifanya sherehe zaidi ya moja. Kwa sababu kwamba yani ndoa bwana harusi ndio anaenda mwenyewe ukumbini, anasema mwenyewe bila mkewe mtarajia. Anasema kwamba mwenyewe bila mkewe mtarajiwa. Anasema hii itakuwa maandalizi ya show ya muziki, ngojeni muone. Yakasema kwamba labda Dula na Zai. Yakasema pia kwamba unanichekesha wewe naye. Anasema kwamba azime harusi ya Davido anaweza. Davido bilionea, trilionea yule. Anasema kwamba huyo Jux lakionea wapi na wapi. Anasema tambi na mboga za majani hasa kisamvu. Anasema kwamba afanye kwa uwezo wake na sio shindano. Mtapasuka vichwa. Akaja akasema kwamba yani nimeshangaa sijui anaongelea Davido yupi. Kwa sababu kwamba na wakiachana muwe bega kwa bega pia, si ndio kazi yako Juma Lokole? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu anataka Ramadhani ikiingia awe na bibi yake. Anasema kwamba mashallah. Kwa sababu kwamba kwa kweli kwa yule mama mkwe, anasema hii ndoa itakuwa ni balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba angeambatanisha na kadi yako, kwamba ungeambatanisha na kadi yako slide ya pili. Huyu akaja akasema pia kwamba wapi kwa Davido uongo aisee, hawezi kumfikia. Kwa sababu kwamba thubutu, anasema kuoa mchezo nini? Kwa sababu kwamba ikawe heri, inapendeza sana kuona wasanii wakioa. Vioo vya jamii vinakuwa hivyo, vinakuwa vioo kweli kweli. Mfano wa kuigwa sio kuchezeana. Kwa sababu kwamba Juma anasema kwamba Juma tuongee tarehe kabisa ili tujipange kutafuta hela ya bando, kwa sababu hili bando langu linaisha leo na sina mpango wa kujiunga hadi harusi ya Jux. Yakasema kwamba anamfanyie kwamba na amfanyie wepesi, maana watu walimsema sana. Allah amfanyie wepesi. Kwa sababu kwamba cheni wivu jamani, mbuzi nyie. Anasema kwamba ndoa itakuwa ya kimataifa hii. Yakasema kwamba uzuri kadi ya mwaliko ninayo. Kwa sababu kwamba ndoa inanukia, wanafiki kimya. Yakasema kwamba yani mpaka utabaki na mapengo au vipi Juma? Kwa sababu kwamba Nigeria ni wake zetu Anasema kwamba kwanza hiyo siku mimi mke wangu Tiwa Savage nimemuwahi. Eti wa Nigeria ni wake zetu. Mara si ndo tunaoa au sio? Yakasa pia kwamba anachoipendea hii familia bwana haitakagi machawa au shobo za kijinga. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe si ndio ulisema kwamba Jux akimuoa huyo dada ufukuzwe kazi. Yakasema kwamba nafurahi sana Jux akimuoa PRISCILLA. Anasema kwamba dada nampenda sana yule. Yakasema kwamba sikuamini wewe una mambo mengi. Tuko very ready. Yakasema pia kwamba acha kujidanganya. Davido ni dunia nyingine kabisa. Yakasema pia kwamba wewe mnafiki sana Juma Lokole, si ulisema hawezi kumuoa juzi tu. Kwa kwamba sasa Juma kazi unaacha lini ama mpaka siku ya ndoa? Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nikajua wewe kakaangu kumbe Juma. Huyu akaja akasema pia kwamba da nitalia sana isee hiyo siku. Yakasema pia kwamba huyu anataka Ramadhani mkute tayari ana mke ndani. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anachoipendea hii familia mambo yake yanaenda kimya kimya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nikajua okay, watu hapa wanarudia comment sana. Huyu hapa anasema kwamba tulikubaliana kwamba yeye ni icon, sivyo? Anasema tembelea page yangu uone maajabu. Akasema pia kwamba wewe nawe siku hizi bwana umeanza umeanza umbea ushakushinda, mbona Rich karudi? Hujatoa maelezo na ulisema talaka nginja nginja tayari imetoka. Huyu akaja akasema pia kwamba ikawe heri tu kwa sababu kwamba tulikubaliana kwenye kikao cha mwisho kuwa kaka yetu tuka muague kwa sababu amerogwa, sio akili yake. Kwa hiyo Juma Lokole umeamua kutusaliti, sio?